Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye leo hii akiwa bungeni amesema kwamba nchi ya Tanzania hivi sasa inashika nambari 2 Afrika katika masuala ya usalama wa mtandao, yani cyber security. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye bungeni leo huko jijini Dodoma amesema kwamba katika mwaka wa fedha 2021-2022 wizara yake imeandaa mwongozo wa kitaifa wa kushughulikia masuala ya uhalifu wa mtandao unaowezesha uratibu wa pamoja kwa taasisi zote zinazoshughulikia masuala ya uhalifu ya kimitandao. Kutokana na jitihada zinazofanywa na taasisi hizo na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shirika la Mawasiliano Duniani, yani ITU, kwenye utafiti wao ujulikanao kama Global Cyber Security Index, yani GCI, Tanzania inashika nafasi ya pili barani Afrika na nafasi ya 37 duniani katika masuala ya usalama wa mtandao, yani cyber security. Aidha, wizara pia imeingia mkataba wa mashirikiano na Shirika la Umeme Tanzania, yani TANESCO, kwa ajili ya kufanya kazi pamoja ya kupitia miundombinu ya mawasiliano kwenye nguzo za umeme kwa lengo la kuongeza mtandao wa mawasiliano na wa umeme. Hatua hii imepunguza gharama za ujenzi wa mkongo au optic fiber na kuharakisha mradi huu ambapo zilikuwa zijengwe kilomita 1880, lakini kutokana na mkataba huu zitajengwa kilomita 4442 na kufikisha jumla ya kilomita 12761 za mkongo wa taifa wa mawasiliano, yani optic fiber, ujenzi utakapokamilika mwezi Desemba 2022. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.